Na mtazamaji wa Dodoma TV, hapa ni hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, na kubwa lililotuleta hapa ni kuja kuzungumza na majeruhi ambao wametokana na ajali iliyotokea jana majira ya saa 2 usiku katika eneo la Makulu, ambapo inaelezwa kwamba dereva mmoja aliyekuwa akiendesha gari aina ya RAV4 alisababisha ajali na kusababisha majeruhi 10, ambapo inadaiwa alikuwa amelewa na akawa anagonga bajaji, lakini pia akigonga baadhi ya watembea kwa mguu na waendesha baiskeli. Sasa tumekuja hapa kuzungumza na baadhi ya majeruhi ambao wako hapa kwa ajili ya matibabu, kuweza kufahamu hali zao zikoje kwa sasa, na tuweze kukufikishia pia taarifa ya kile kinachoendelea kutokana tu na majeruhi hawa ambao wamesababishwa na ajali iliyotokea jana pale Makulu. Jina langu ni Alfred Blahya.
Kwa majina naitwa Rajab Isa Ndega, dereva wa bajaji. Na nusu na kuendelea hivi, nilikuwa natoka Yumbu na abiria watatu. Baada ya kufika katika njia panda ya Morena, nikaona gari inakuja nyuma ambayo ilipoteza mwelekeo, ikiwa inapiga honi nyingi, ikiwa inagonga bajaji na magari yalikuwepo nyuma yangu. Baada ya kunifikia mimi, naye ikabidi aigonge bajaji yangu kwa nyuma. Baada ya kuigonga bajaji kwa nyuma, nikapoteza mwelekeo. Kupoteza mwelekeo ikawa sina jinsi ya kuituliza bajaji, basi ikabidi nidondoke chini. Kudondoka chini, kitu katika abiria yangu nafikiri wote walikuwepo salama, ila niliathirika ni mimi ambaye nimevunjika mguu. Baada ya kufikisha hospitali, nashukuru Mungu, madaktari walinipokea, wakanifanyia huduma ya kwanza na matibabu yakaendelea. Kwa sasa najisikia nipo vizuri, ila shida bado ipo kwenye mguu tu. Baadaye daktari anasema watakuja kuniwekea chuma kwa ajili ya kuimarisha mguu wangu zaidi. Mamlaka nafikiri hatuwezi kuwafundisha kwa sababu wao wanajua sekta zao wanaendeshaje. Kwa hiyo nikisema mimi niwafundishe nitakuwa nafikiri watafuatilia tu kwamba kilichotokea ni kitu gani na dereva alikuwa katika hali gani kwa muda huo. Basi watafuata mamlaka na kuchukua kile kitu ambacho kinachostahili kwa kwamba jamaa alitufanyia, basi ndio hivyo hivyo.
Kwa jina naitwa Ibrahim Mohamed Shabani, ni mkazi wa Ng'ong'ona, dereva bajaji. Kwa tukio la jana nililoliona lililonitokea mimi na abiria wangu wakiwa wanne. Baada ile gari kuiona imeacha njia kwama upande wa pili na kunifuata sehemu ya upande wangu kuja kunipiga pale. Mimi baada ya hapo nijikuta niko tu chini ya barabara, abiria ndo amebana na ile bajaji. Wakatokea watu pale, wakanichomoa, wakaniokota, wakaniweka pembeni. Wakamchukua abiria mmoja naye alikuwa analia, wale wengine walikuwa wamebanwa vibaya kwa sababu bajaji ilikuwa imeumia vibaya. Wakanichukua wakaniweka kwenye bajaji. Tukio lilikuwa linaendelea pale, nikaanza tu kusikia kelele za watu kwamba huyu jamaa alipotoka kashatoa madhara makubwa tu, kagonga watu, hii bajaji ya pili kawapitia na watu watembea kwa miguu. Tuendelea pale, mimi wakanichukua wakaniingiza kwenye bajaji na yule mdada mpaka hospitali. Kufika hapa hospitali baada kama lisaa kidogo, akawa amefika na wale abiria wengine ambao nilikuwa nao na ile bajaji nyingine na yule dereva mhusika wa ile gari ambao alifanya hilo tukio. Basi kuendelea hapo akaniosha, akanifunga box hapa kwenye mguu na kunileta wodini. Mpaka hapo huduma ya hospitali sio mbaya sana, ila kinachotakiwa ni nanili tu, wameniambia natakiwa niwekewe vyuma. Ambia madereva wenzangu haya matukio kwa kweli, kwa kusema kweli yamekuwa ni mengi. Bajaji tunagongwa sana kwa sababu jana tokea asubuhi kuna bajaji nyingine iligongwa pale juu. Asubuhi kama sijui uliona ndugu mwandishi wa habari. Ndio nyingine tukatokea. Yaani wiki nzima mfululizo tu matukio ya kugongwa gongwa sana bajaji. Mamlaka ya sheria mimi naona achukue tu sheria kali za usalama barabarani, kwa sababu wengine wanatumia magari wakiwa wamelewa, dharau barabarani, mtu ana overtake bila kujua kwenye bajaji mule umepakia, labda wenza hata shangazi yake humo ndani ya bajaji wewe ndio umempakia. Yeye ana overtake anakuletea tu gari. Anachokifanya hicho anakuwa anakikosea sana.
Na mtazamaji, baada ya kuzungumza na majeruhi waliopo katika hospitali hii ambao tumezungumza na baadhi yao, na moja kwa moja tunazungumza sasa na afisa uhusiano kutoka hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, atueleze hali zao kwa kinagaubaga na kiundani zaidi kuweza kujua hali iko vipi na majeruhi walipofika hapa pia walikuwa katika hali gani.
Kwa majina naitwa Loveness Filipo Meena, ni afisa uhusiano na mawasiliano katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma. Mnamo tarehe 3 mwezi wa 11 2024 majira ya saa 2 usiku, hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma ilipokea majeruhi 10 wa ajali, ambapo Jinsia ya me walikopo 6 na jinsia ya ke walikopo 4. Walipatiwa matibabu katika jengo la emergency ambapo walipatiwa huduma ya kwanza. Baada ya hapo wakapelekwa maodini na sasa hivi hali zao zinaendelea vizuri na wanaendelea na matibabu.
Naam, mtazamaji, huyo ni afisa uhusiano kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ambaye ameeleza kwa undani kuhusiana na hali za majeruhi kwa namna ambavyo zinaendelea kwa sasa. Tutaendelea kukuletea taarifa kuhusiana na majeruhi hawa, nini ambacho kitaendelea, hali zao na mengine mengi kutokana na hiki ambacho kimetokea hapo. Jina langu ni Alfred Ibrahim, endelea kutazama Dodoma TV.